Sheria ya kudhibiti vileo na pombe ya mwaka 2010 ilitungwa kwa minajili ya kudhibiti nyakati za kuuza pombe na viwango vya pombe yenyewe kote nchini. Lakini sasa mabadiliko yanayopendekezwa kufanywa yanatazamwa kama kizingiti cha kuleta uhasama zaidi baina ya wabunge na wanabiashara wa sekta hiyo badala ya kuboresha uhusiano wao. Mswada wa mabadiliko haya uliwasilishwa na mbunge wa Naivasha John Mututho siku chache tu kabla ya bunge la sasa kufunga vikao.
Read mischief in the hurried manner in which the Alcoholic Drinks Control Amendment Bill 2012 is being pushed through Parliament by Honorable Mututho a few days after pushing to throw out a similar amendment bill by Honorable Kapondi, which was favorable to the realization of the spirit of the Alcoholic Drinks Control Act 2012.
Kulingana na wadau, wauzaji pombe haramu waliokuwa wamelengwa na sheria hiyo tayari wanaendelea kuiuza.
Does not prohibit consumption, prohibits the sale. So consumers will still consume alcohol bought from elsewhere. The illicit outlets will still continue.
We are cognizant of the fact that we have a problem. It is not a legislative problem, it is a social problem which cannot be solved by having a blanket law that penalizes people who are conducting legitimate business and paying taxes.
You cannot shut down a sector of the economy simply because there is a social problem. You need to find ways to solve those social problems.
Wadau wanasema mapendekezo ya mabadiliko yaliyowasilishwa na Mututho yana vipengee kadhaa vinavyohitaji kurekebishwa. Yanajumuisha saa za kuuzwa kwa pombe, pendekezo la kupiga marufuku uuzaji wa vileo siku 2 kabla ya uchaguzi mkuu, sheria kuhusu madereva kuendesha gari akiwa amelewa, pamoja na ada inayopendekezwa kutozwa kulipwa na wauzaji pombe kwa mamlaka ya NACADA.
The bill contains several provisions which may face legal challenges if passed in its current form, because they are incompatible or contrary to the Constitution.
Lingine wanalopinga wadau kwenye mapendekezo ya Mututho ni
We are concerned that the proposals contained in the bill have been developed without public participation and involvement as required by the Constitution.
Iwapo mswada huo utapitishwa, wanasema kuwa utakuwa na athari kubwa katika sekta hiyo.
We close for a whole weekend, expected loss will be about 25% of your monthly income that will be lost. Yet the outlets will be expected to meet their financial obligations in things like rent, salaries, payment to our suppliers.
Kwa sasa jukumu ni kwa wabunge kuamua hatima ya mswada huo, ila wadau wa sekta hiyo wanatumai kuwa hautapitishwa jinsi ulivyo.